Haya, asanteni sana kina mama, nawapenda sana. Turkana na kina mama na vijana na wazee na kwanza kabisa mimi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ya leo kupatana na nyinyi hapa. Ya pili nataka kushukuru CS wetu Ruku. Nataka kushukuru gavana wetu Abdi Ibrahim Hassan. Nataka kushukuru MP wetu Samal. Nataka kushukuru Commissioner Sam Kona. Nataka kuwashukuru MCAs wote wale wako hapa wetu pia MCA Dadi na MCA Losu pia na Lemantile na Deputy Governor wetu hapa. Nitachukua muda kidogo sana kwa sababu naambiwa waziri anaelekea mkutano mwingine. Mwanzo nataka kusema tangu mtuchague sisi tumeendelea kushirikiana na viongozi wenu Mheshimiwa Samal na Governor kuona vile tutasukuma maendeleo hii area yetu. Kila siku shughuli yetu ni kwenda kwa ofisi za serikali kama tumeshirikiana na Mheshimiwa Samal na Governor kuona ni maendeleo gani tunaweza pata kwa hizi sehemu zetu ili pia muweze kufaidika kama jamii. Tumefanya mengi, lakini moja tu nataka kutaja ambaye contractors wamekuwa identified na very soon wata hit the ground ni mambo ya areas ambaye bado tuko na shida ya network. Kwa hivyo sehemu za Burat na sehemu za Ngaremara pahali hakuna network, mjue ya kwamba contractors wanakuja kushughulikia very soon. Bridge ni ile ya Aribit. Hiyo ni moja. Jambo la pili, juzi tulikuwa na president wakati tulimaliza ile by election ya Isiolo South, kuna vitu tuliomba na tukapewa. Moja ni hii bridge ya Erimet na Josephine Erimet Game. Hiyo bridge tumeomba na president amesema tutasaidika kwa hiyo bridge. Na ile ingine ni tumeomba sub county ya Ngaremara. Tuombe Mungu kwa sababu alichukua ahadi. Kwa sababu amechukua ahadi, amesema itafanyika, tuombe Mungu ifanyike, na pia tutaendelea kusukumana nayo tukiwa na Mheshimiwa Samal na gavana wetu. Kuna mambo pia nataka kuongelea, hiyo ni ya maendeleo. Ya pili ni mambo ya operation ambaye sehemu zetu za hii county zimewekwa under operation. Juzi tulikuwa mkutano pande ya Meru na nilisema na nitarudia. Nilisema na nitarudia. Hakuna jamii imelea wakora. Hakuna jamii imelea nini? Wakora. Jamii zote imelea good citizens. Hakuna mtu amelelewa akaambiwa enda ibia watu. Kwa hivyo tukianza kulenga wakora, wacha ikuwe tu wakora lakini sio jamii. Na kama ni wakora tunalenga, operation pia lazima ikuwe na mwelekeo. Operation lazima ikuwe targeted. Operation lazima iendelee kutafuta wakora lakini isiumize the rest of the community. Operation isiumize kina mama. Operation isiumize watoto. Operation isiumize walemavu. Na operation isiumize wazee. Tumeelewana? Na sisi tunaomba serikali yetu, kwa sababu hii serikali ni yetu, tumejenga na tutaendelea kusimama nayo. Mambo ya kufanya blanket operation tunaomba isifanyike. Mwanzo Isiolo County nzima imewekwa under hiyo operation. Sio upande hii peke yake, hadi upande ya Gafarsa, Boji yote imewekwa under operation. Na ni vyema ikisemekana ni wezi wanatafutwa na sio watu na sio jamii. Na operation isifanye watu wakose kulima, isifanye watu wakose kuchunga, isifanye watu wakose kwenda soko.
Kufanya biashara. Na pia sisi kama jamii kuna kitu nataka kuwaomba. Msifiche wakora. Serikali wakisema wanataka wakora, mwaelekeze mahali wakora wako. Wacha hii shughuli iishe na wakora watuondokee, sisi tubaki na salama yetu. Kwa hayo machache na mengi, tutapanga siku yetu ya kuja kuongea zaidi. Mimi nitawachia hapo. Mungu awabariki.